Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS wamesema vijana wa kike wanaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi hapa nchini. Nashifa Omary ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, anaeleza namna wanapambana kuhakikisha malengo ya Tanzania na dunia yanafikiwa. Akiwa katika maonyesho ya Sabasaba amesema maambukizi kwa ujumla yameshuka kwa asilimia 0.5, ingawa vijana wa kike bado wanaongoza kwa maambukizi.
Hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mujibu wa utafiti wa viashiria vya ukimwi vya mwaka 2016-17, hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ilikuwa asilimia 4.9. Lakini kwa utafiti wa viashiria vya virusi vya ukimwi vya mwaka 2022-23 umeonyesha kwamba maambukizi yameshuka kutoka asilimia 4.9 ya mwaka 2016-17 hadi kufikia asilimia 4.4. Bado kuna changamoto kidogo kwa vijana, ambapo inaonyesha kwamba kwa vijana maambukizi bado yako juu, hasa kwa vijana wa kike maambukizi ndio bado yako juu. Kwa maonyesho ya mwaka huu ya 48 ya Sabasaba ya kimataifa, tumekuja kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha umma kuendelea kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia ikiwa ni sehemu pia ya kuendelea kusambaza taarifa za viashiria vya VVU na ukimwi vya mwaka ambazo utafiti wa viashiria vya VVU na ukimwi vya mwaka 2022 2023 kwamba bado maambukizi bado yapo na watu waendelee kujikinga, kwa sababu elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni swala ambalo kila siku tunatakiwa tukumbushane. Kuna watu wanaamini kwamba huenda labda ukimwi umeisha, lakini kiuhalisia maambukizi bado yapo na watu wanatakiwa kujikinga. Lakini pia tukumbuke kwamba mimi kwa umri wangu mimi naweza nikasema labda naujua vizuri ukimwi, lakini kila siku kuna watu ambao wana graduate, kuna vijana ambao wanakuwa, wengine ambao walizaliwa wakati huo ukimwi ulishakuwepo, lakini pia wanakuwa hawana taarifa sahihi. Kwa hiyo mara nyingi tunashiriki sana kwenye haya maonyesho mbalimbali, kwenye makongamano mbalimbali, kuendelea kutoa elimu kwa vijana, lakini pia na kwa watu wazima. Malengo ya serikali kiujumla, lakini pia kidunia ni kwamba ifikapo 2030 tuwe tumemaliza maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa maana kwamba unyanyapaa uwe sifuri, maambukizi ya VVU yawe sifuri, lakini na vifo vitokanavyo na ukimwi viwe ni sifuri.
Amesema serikali imeanzisha mfuko maalum wa fedha ili kukabiliana na changamoto za ugonjwa huo.
Tukiangalia kihistoria tangu HIV ilivyoingia, tumekuwa tukipata fedha kutoka nje. Lakini sasa hivi serikali kwa bahati nzuri imeamua kuanzisha mfuko wa ukimwi, yani mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi, AIDS Trust Fund, ambao ndo ulianzishwa kwa malengo ya kwamba sasa serikali ianze kujitegemea na tuepukane na utegemezi. Kwa hiyo ina maana ndo sisi kazi yetu kubwa ni kuendelea kuhamasisha mfuko ili Watanzania waujue, sekta binafsi waweze kusaidia katika kuchangia kwenye huu mfuko, japokuwa sasa hivi serikali kwa asilimia kubwa tangu mfuko umeanzishwa, mfuko wa ukimwi umeanzishwa 2015. Lakini tukiangalia sasa hivi mchangiaji mkubwa ni serikali. Kwenye sekta binafsi bado tunao wachache, kwa mfano kama GGM wamekuwa wakichangia kwa asilimia kubwa kwenye mfuko wetu kulinganisha na sekta binafsi wengine.
Kela Lweno kutoka shirika la Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi NACOPHA akaeleza namna wanatoa elimu kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Nimeshiriki maonyesho ya 48 ya Sabasaba nikiwakilisha NACOPHA nikishirikiana na Tume ya Kudhibiti Ukimwi. Naomba nifafanue NACOPHA. NACOPHA ni baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao wanashirikiana na Tume ya Kudhibiti Ukimwi ili kudhibiti ukimwi. Lengo la NACOPHA na dira na dhamira ni kuwa na taifa bora ambalo watu wanaoishi na VVU wanaheshimiwa na kupata haki sawa. Pia NACOPHA kwa kushirikiana na Tume ya Kudhibiti Ukimwi na serikali tumeweza kujengea uwezo wa VVU. Sasa hivi tunakunywa ARV, tunatimiza ndoto zetu, tunakuwa ni wajasiriamali wa shughuli mbalimbali kwa ajili ya faida yetu na kizazi chetu. Lakini pia NACOPHA kwa udhamini wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi na serikali tunaweza kupata dawa za ARV bure. Kwa hiyo sisi tunadumu Katika ujasiriamali na kutoa elimu na kufanya shughuli mbalimbali ili kumjengea uwezo yule ambaye anajitambua na VVU asijitenge, atambue kwamba ana haki kama binadamu mwingine, ana uwezo wa kufanya shughuli zake mbalimbali na kutumia matumizi sahihi ya ARV ili kufubaza makali ya VVU, kwa sababu tunaamini endapo unatambulika na maambukizi ya VVU, siku hiyo sera serikali sasa hivi, siku ile unayotambulika unatakiwa uanzishe dawa za ARV. Kazi ya ARV ni kufubaza makali ya VVU. Kwa hiyo unapofubaza makali ya VVU unakuwa hupati magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo sisi tunatamani kila Mtanzania apime afya yake, na endapo anatambulika na maambukizi ya VVU atumie ARV kwa usahihi, ili tunapoungana na mkakati wa 2030 kupata maambukizi 03. Kwa hiyo kila anayetambulika akiwa amedumu kwenye dawa hatutoweza kupata maambukizi. Pia tunatoa sana elimu kwa vijana, kwa sababu vijana wetu sasa hivi wanaongoza kwa maambukizi ya VVU.
TACAIDS inaongozwa na sera, sheria, kanuni, mikakati na miongozo, ikiwa ni pamoja na sheria ya Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania namba 22 ya mwaka 2001 na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 2015 pamoja na sera ya taifa ya ukimwi ya mwaka 2001. Mimi ni Zaituni Mkwama kutoka Sabasaba jijini Dar es Salaam.